Kukufahamisha, Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC imetoa uchunguzi mpya ambao umeorodhesha maafisa wa polisi wa trafiki kuwa kitengo cha mafisadi zaidi na wasio na maadili katika idara ya polisi ya kitaifa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed, utafiti huo uliotolewa Alhamis asubuhi umebaini kuwa ufisadi ni mojawapo ya visa vinavyoongoza katika idara ya polisi wa trafiki.
Ripoti ya Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi imebaini kuwa maafisa wa polisi ni wafisadi na maafisa wa kitengo cha trafiki wakiorodheshwa kuwa walaji wakuu wa mlungula.
We will support the efforts that have been established by the EACC so that we can come out of these findings that always the police is number 1 or 2 in the index of corruption. It's only by so doing and commitment that we all need to ensure that we have a steadfast police.
Na kulingana na ripoti hiyo, baadhi ya maafisa wa trafiki waliopatikana na hatia ya kujihusisha na ufisadi hawakuchukuliwa hatua zozote za kisheria wala nidhamu, bali walihamishwa hadi vitengo vingine vya idara hiyo. Aidha, ripoti hiyo iliweka wazi ufisadi katika usajili wa makurutu wapya wa polisi, ikibainisha kuwa shughuli hiyo haijakuwa ikiendeshwa kwa uwazi, haki na usawa. Swala ambalo Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ameapa kurekebisha katika usajili wa makurutu wapya wa polisi unaotarajiwa kufanyika wakati wowote.
These officers that we expect to recruit, we have high hopes on them, that they are also coming in as reformers, not only looking for a job within the policing service, but also coming in as reformers within the service, because the service requires reforms.
Katika njia ya kutafuta suluhu kwa janga la ufisadi lililokaba koo idara ya polisi, EACC ilipendekeza kwamba sheria ya idara ya kitaifa ya polisi itekelezwe kikamilifu na kanuni zinazofaa ziweze kuanzishwa.
So we are recommending that we enhance coordination and synergy of the reform directorates. We develop a structured framework for implementation of these reform programs and allocate adequate funds. And we put in place guidelines and establish a police reform unit for continuous and sustainable police reforms in adherence to Section 126(2)(b) and 132(2) of the NPS Act.
Wakikiri kuwepo kwa ufisadi katika idara ya polisi, wakuu wa idara hiyo wameapa kukabiliana na janga hilo.
Largely, professionalism and efficiency that we are talking about will only be attained by zero corruption. I must admit that any country or any society to excel and to have its socio-economic activities prosper is through a corruption-free.
Is our commitment